Nataka niwaambie ukweli leo. Tunapokutana kwenye nafasi hizi za uongozi, hebu ujuzi ulionao, nafasi ulionayo, shirikisha na wenzako kama anavyofanya Kasalali. Kama leo angeweza kusema sina sababu ya kujitolea, sina sababu ya kusema na mimi nichangie chama kijenge nyumba, tujenge ofisi, anaweza kukaa tu. Umoja wa vijana, sisi tumekuwa tukiambiwa ni tanuru la kuoka viongozi wa leo na wa kesho, na ndio ukweli. Unaokaje, unaandaaje vijana leo kuwa watumishi? Unaandaaje kijana leo kupata nafasi? Umoja wa vijana, sisi tumekuwa tukiambiwa ni tanuru la kuoka viongozi wa leo na wa kesho, na ndio ukweli. Unaokaje, unaandaaje vijana leo kuwa watumishi? Unaandaaje kijana leo kupata nafasi? Yuko mjumbe wa baraza kuu hapa, ni mtumishi wa serikali ya CCM huko Magu. Unazungumza nini kusema unawaandaa vijana? Ni kijana wa aina gani umtafutie nafasi akuwakilishe kwa staili gani? Kila unapopata nafasi mahali umepewa dhamana, onyesha mfano ili waliokupa waseme naam, hatukukosea kumpa nafasi hii. Lakini wengi tumekuwa walalamikaji. Twendeni tukisaidie chama. Tunataka tuungane tumsaidie Mheshimiwa Rais, ndiye mwenyekiti wetu. Leo nyie ni mashahidi. Tunaposema tunataka kusimamia chama, tunataka kusimamia serikali, tunasimamiaje? Wako watu wapotoshaji katika mambo ya kitaifa. Rais anafanya kazi nzuri, wako wanaopotosha. Hatujaona vijana wanasimama wanapigia kelele. Ukiacha yale ya kitaifa ambayo yanaongozwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa, hebu tumsaidie kwenye wilaya zetu, hebu tumsaidie kwenye mikoa yetu. Tuwe na matamko ya kukijenga chama, tuwe na matamko ya kuijenga serikali, kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nataka nitoe ushauri kidogo tu kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba mfahamu kwamba ninyi ndilo jeshi la Chama cha Mapinduzi. Bila ninyi chama hakiko salama. Sasa jeshi la Chama cha Mapinduzi linategemewa kulinda na kuhakikisha chama hakibugudhiwi, hakiingiliwi na wahuni wa aina yoyote, lakini mna wajibu wa kuilinda serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ninyi ndio jeshi la kisiasa, ndio jeshi linalotakiwa kupigania itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa vijana wenzangu, naomba niwakumbushe hilo na niwaambie kwamba msisahau kupambana na wahuni wote waliojipanga mchana iwe usiku, iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi, kukishushia heshima Chama cha Mapinduzi na kumshushia heshima mwenyekiti wetu ambaye ndio rais wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninyi ndio walinzi wake wa kisiasa, ninyi ndio walinzi wa itikadi ya chama chetu, na sitegemei katika mkoa wa Mwanza watatokea wahuni wa kukisumbua Chama cha Mapinduzi na kumsumbua mwenyekiti wetu na kuisumbua serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine ambalo mimi naamini nina wajibu kwenye chama, kwanza nimpongeze mwenyekiti wa vijana taifa kwa kuanzisha zoezi la kujenga nyumba kwa makatibu wa jumuiya katika kila wilaya nchini. Tumekuwa tukiitwa sehemu mbalimbali na kuchangia, lakini naomba niseme mimi natoka Kwimba. Kwimba nimewapatia mifuko 50 ya saruji. Mimi nimeona itakuwa ni busara nisitoe Kwimba tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe katika wilaya zako zilizobaki 6 nitakupatia mifuko 120. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa nitakupatia mifuko hiyo. Mkaanza kazi ya heshima ya kukijenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kukipa heshima, kukipigania, jambo ambalo ni kazi yenu na mmekuwa mkiifanya vizuri, na sisi tuko pamoja na ninyi kwenye juhudi hizi za kuijenga Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Treni hii ya kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa baraza wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, treni imeshawashwa, tumepata mifuko, twendeni tukafanye kazi kwa ajili ya jumuiya yetu na maslahi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na niwaambieni, Mageni Kasalali habahatishi hapa. Mwaka 2018 wilaya ya Magu alitupa mashine ya water pump akishirikiana na Mheshimiwa Maria Kangoye. Leo mwaka jana tumelima, mwaka huu tumelima, wataendelea kulima hata kama sitotoka madarakani. Ni kazi ya Mageni Kasalali. Kama mnafikiri anabipu hapa, hajaja kubipu, ni kaliba yake kusaidia. Ana moyo wa kusaidia, ana moyo wa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinasimama, ana moyo wa kuhakikisha kwamba sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunafanya kazi kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizopo, na nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunasimama, tunakimbia, tunafanya kazi yetu vizuri. Hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Hakuishia hapo, mimi alinipa welding ambayo mashine ya welding ambayo wanayo vijana wa Kahangara pale, alitupa mwaka 2018. Leo vijana wale leo ukienda pale, kazi wanaifanya kubwa. Hata ukiona ukipita hapa, angalia tu hapa, ni Mageni Kasalali. Ndugu wajumbe wenzangu, mchango huu ni mkubwa, na mimi nilimwambia katibu wangu, sio leo, nilishamwambia tukianza ujenzi mimi nitatoa tipa mbili za mawe na tipa mbili za mchanga kwetu Magu. Wenye viti nendeni mfanye hivyo. Hili jambo haiwezekani Geita ufungue sio wapi wapi, afu mwanzo bila na mwenyekiti anatoka hapa. Jamani, hii haipendezi. Mimi naamini safari hii Mageni Kasalali umeifungua, kazi itaendelea. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana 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 sana.
Habari Tanzania tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli. Bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.